Kama kuna kitu nimerealize, sijui ni mimi tu ama mtu mwingine yeyote anaweza niambia. I mean, our leaders are those idiots that, no, they steal from you, eat, they overfeed, alafu ndio wanakuja wanawaambia leteni mikono yenyu uweke hivi pamoja, wanataka kutapika. They can go ahead and have the nerve and the audacity ya kudefecate kwa mikono yako. Wakati una complain, wanaenda wanakuambia tena enda fanya hivi, enda uioshe tena ukuje uweke hapo, you want to defecate ama you want to throw up again. Because tell me why is there, niliongea hii story about the women that are being chosen ama appointed to represent ama to take the positions of women. Unajua hizo positions zinafaa kwa like na aspect ya women empowerment, but niambie mtu kama nani, Karen Nyamu ana represent wanawake kiaje? You see bad representation ya wanawake, and this thing has been so deliberate, ndio ikue ni kama like hata wanawake tukiwa nominate ama mkichaguliwa kwa hizi positions bado hamwezi fanya kitu yoyote. But it is deliberate because I believe there are women of substance out here that can do a lot of good job to empower ama to take those positions that can lift up their fellow women. Now back to my point. Hii nonsense sijui ilianza lini. When you find watu kama wakina Echesa, watu walifika class 4, then they get to positions zenye wana understand kwamba constitutionally, constitution inasema kwamba a minimum qualification lazima ikuwe ni degree, lakini unapata Echesa amehold position of a PS ya sports. For me sometimes I feel it is so discouraging. It is so discouraging because kuna kuwaga na watu wengi, hatusemi hata labda ikuwe ni mimi, but huyo mtu hata mnachagua si at least akuwe within the constitutional guidelines za hiyo appointment. Inakuwa so discouraging when those people maybe umekuja kutuambia kwamba education is the key. You go through the school, you acquire all the legal qualifications, na una struggle with the basic thing, hata getting just an attachment, right? Leave alone even getting a job. So job zenyewe zikipatikana wanapatia watu hawakuenda shule. Inakuwa so discouraging for those people who have really believed ama bought into the no, bought into the idea kwamba education is supposed to build a better life for you. Don't get it twisted. I'm not saying in any way kwamba education ni mbaya, ama I'm not ruling out the fact kwamba once you're educated, you have an upper hand than someone who hasn't maybe gone through that particular level of education. I understand. But tell me how mtu kama Gaucho Calvins Otieno anawekwa kwa bodi ya Mama Lucy Hospital. I mean, atakuwa na discuss nini? Okay, what are we doing? Because I'm also very, very angry. Na niliona si nani tu, si Gaucho tu. Kumbe Ken Maria tena ako kwa board, hospital board ya, ako kwa board ya another hospital. I have forgotten its name. What are we doing seriously? What are we doing? What are we doing? I never thought at all kwamba naweza kuwa nasema hii kitu. But kuna ka story ya huko alikuwa anasema about Gaucho, sijui akikatishwa keki na mama fulani, sijui akimlisha na now I've started believing. Trust me, I've started believing because now it is all making sense. It is all making sense now. But this is a slap in the face, and this gives us a reason ya kwenda kwa streets kesho. Because tell me why are we supposed to be, what are people doing? Wakina Echesa na wakina nani ndio wanapata nini? Positions. Then there are millions of Kenyans wenye wamequalify. Hata kupata tu a basic job kama 30,000 shillings a month ni noma. What are we doing?